Shetani anapigwa na nguvu za Mungu. Kinachomwangamiza Ibilisi na vibaraka wake ni nguvu za Mungu, sio moto wa kuni. Na watu bado wanapeleka fedha. Juzi wamemnyang'anya mzee mmoja 80,000, ni mgonjwa, alafu wakaenda wakamwambia ili tutoe hayo mazindiko upone, 80,000 akatoa na hajapona mpaka leo. Sasa vitu kama hivyo, ndugu zangu, muwe makini. Tunaelimishana kwa faida. Uwe makini, sio kila mtu mwenye imani ni imani ya kweli. Sio kila mtu anayesema Bwana ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana Yesu kwenye mstari wa 21 pale amesema, sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Manake wapo makundi mawili, kuna wanaosema Bwana Bwana na kushika neno la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, hao ni wa mbinguni, na kuna wanaosema Bwana kwa Bwana au Bwana Bwana ili wakiiba, ili wakifanya dhambi. Anamaliza kuhubiri, anaenda kwa changudoa. Kuna makanisa mengine leo yanaitwa ya Kipentekoste, ukiingia unatapika. Unakuta wamama, mnafahamu skin tight. Naomba munisaidie jamani, sio kwamba na watusi. Ile nguo ni ya ndani ama ni ya nje? Watu wanavaa nguo za ndani juu. Hivi mimi mhubiri ukanikuta leo nimevaa ile mnaita boxer, nimevaa suruali alafu nikavaa boxer juu, si mtasema ni mwehu? Sasa kuna makanisa leo watu wanaingia na skin tight na kiongozi amenyamaza, alafu wewe uingie useme eta mimi naenda pale kwa sababu kuna mtu alisema aliombewa akapata hela. Kwani hakuna waganga wanawapa watu hela? Freemasons wanatoa hela. Freemason ni watumishi wa Mungu. Wachukua misukule ni watumishi wa Mungu. Sasa kama hao ni wachawi na wanawapa watu hela, unasikia mtu anaendesha hama milioni 400 ya kwetu ama milioni 600, lakini ni mchawi. Kwani wachawi unafikiri hawana hela? Lakini mbinguni hawaendi. Tunacholenga sisi kama ni kupata baraka hapa tupate na mbinguni tuende, sio tuwe na magari ambayo mwisho wake ni jehanamu. Sasa kama ni mtumishi wa Mungu, unaruhusuje watu wanakuja uchi kwenye nyumba ya Mungu? Unakuta binti amevaa kamini skati kako hapa, anakuja, alafu akifika ibadani anarefusha. Mimi kwetu tunafukuza hawa vijana wangu wanajua. Yaani unakuja hapa nusu uchi unakaa, alafu saa ya ibada yetu unarefusha. Ulipoenda kwa fundi, kwani si ulimwambia apimie hapo? Wewe ulikuwa unataka refu ukamwambia malizia hapa. Wakati fundi anapima, si wewe ulimwambia pimia hapa? Ukifika kanisani inakuwa mpira. Kwamba akifika ibadani ati anavuta irefuke ghafla. Yaani ni kama vile anakuambia niangalie. Alafu pastor unanyamaza tu. Yaani wanakuja kurefusha hapo mbele yako na wala hata haisogei. Ni kama vile tu anafanya hivi ili uone sasa hicho anachotaka uone. Na una huko tu haleluya, mimi nakutibua ndio nihubiri. Na kutoje? Alafu ndio nihubiri. Kwa sababu si ulienda kwa fundi ukamwambia pimia hapa. Wewe unajua hizi sehemu zinafunikwa alafu unapimia hapa. Alafu unakuja kwenye nyumba ya Mungu wa kweli, mahali pana anointing ya kweli, eti unakuja kurefushia hapo. Hiyo hatukubali. Sema tunakataa. Wamama watakatifu hawavai hivyo. Biblia inasema wajisitiri kama Sara mke wa Ibrahim. Sara hajatembea na skin tight. Leo vijana wanakuja kanisani wamelima vitunguu kichwani. Nyesi mnalima vitunguu huku. Siku hizi wanalima kichwani. Unakuta huku kalima na huku kakalima, hapa pamemea nini? Vitunguu. Virefu. Pana vitunguu virefu. Eti jo president we worship. Yes, yeah, yule. Masa akwete wingi. Wingi. Tunakuja kutuongezea ibada hapo muhuni. Nazungumza habari ya manabii wa uongo. Unielewe. Unaongoza ibada kwenye madhabahu. Suruali iko hapa. Suruali, Mungu anaangalia moyo.
Suruali, huo moyo ndio uliharibika, ndio maana anavaa hivyo. Huo moyo sio salama. Moyo ukiwa salama huwezi kuja kuinamia watu, unatuonyesha boksa mwezi mzima haijafuliwa. Ukiinama tu watu wanaangalia pembeni, alafu unaongoza ibada. Uchafua ibada. Hey. Mwambie jirani yako kama unafanya hivyo ni dhambi, acha. Tunataka kwenda mbinguni, amen. Sasa mimi namaliza hivyo. Sikiliza. Naomba hivi. Mimi sikuja kuhamisha watu kwenye makanisa yao. Mimi nimekuja kuhubiri ufalme wa mbinguni. Sasa wewe chagua. Baki na hiyo kanisa. Siku ya mwisho Yesu akwambie sikutambua, toka kuondoka. Si amesema kwani mimi? Yesu amesema nitawaambia sijui mtokako mlitenda dhambi. Ama ujikane, ubebe msalaba umfuate Yesu. Maana umtafute kuhani wa Bwana anayeongoza watu kwenda mbinguni. Wachungaji wanatangulia, wanafuatwa. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Mungu alimwambia Yoshua, akamwambia Yordani hawatatangulia Israeli. Makuhani wakanyage maji kwanza. Waliobeba sanduku la agano, sanduku la agano linawakilisha neno la Bwana. Makuhani waliobeba sanduku la agano ndio watangulia kwenye maji. Biblia inasema mto Yordani ulikuwa umejaa mpaka kingo zake zafurika. Alafu unaambiwa ingia, onyesha watu imani wewe. Makuhani ndio waliotangulia. Walipokanyaga maji, maji yakatindika, ndipo wengine wakafuata. Washirika wanamfuata mchungaji wao. Sasa kama mchungaji hutaki kufuata neno la Bwana, si unawapeleka porini? Sasa kama wewe una akili timamu na neno la Mungu limekataa, unafanyaje? Na unataka kwenda mbinguni? Ndio maana Yesu amesema, akasema huwezi kuchuma zabibu katika mwiba, maana kaondoka. Huwezi shindana naye, maana ni kitu chake. Hutaweza. Kama amechagua kuabudu sanamu, huwezi kumbadilisha wewe. Kama ameamua kuwa mchawi, huwezi mbadilisha wewe. Ni Mungu peke yake. Kaa pembeni, mwachie vitu vyake. Kama ameamua kuuza picha na maji, mwachie biashara yake. Anauza chumvi. Biblia inasema sisi ndio chumvi. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 na kuendelea. Anasema ninyi ndini chumvi ya ulimwengu. Anasema chumvi kikosa ladha haifai, inatupwa jaani na kukanyagwa na watu. Chumvi ni sisi, lakini leo wamegeuza, wanasoma maandiko ya Agano la Kale, akachukua chumvi akatia kwenye chombo kipya akatakasa maji. Lile ni neno la unabii. Sisi ndio chumvi. Maana yake chumvi zinakoleza chakula wa mama. Chakula kikiwa kina chumvi ni kitamu. Maanake Yesu kusema mimi niliokoka, mimi ndimi chumvi, maana yake nakoleza ulimwengu kwa matendo mema. Kwamba mimi nikiwa na matendo mema, watu waovu wakiniona wakiiga, nimekoleza. Mimi ni chumvi. Lakini leo wewe umeshaokoka, wewe ndio chumvi, unauziwa tena chumvi, unakuja kurusha shambani. Sasa chumvi zinakausha. Wewe mahindi utupe chumvi humo, yatastawi. Yaani wewe umepanda mahindi alafu unaweka chumvi eti ya upako yaote, si ana. Nawaomba kwa neema ya Mungu, hebu mliookoka simameni kwenye neno la Mungu. Simama kwa mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha neno la haki. Amen. Amen. Na kama mchungaji wako ana neno la haki na bado hujapokea hizo baraka, subiri, zinakuja. Si wote tunapenda baraka. Subiri, zitakuja. Na ili ubarikiwe ni kutembea kwenye neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu aliyefundisha semina mchana amefundisha vizuri sana kwamba tunabarikiwa kama Bwana anavyotaka tubarikiwe, ila tukitimiza agizo la Bwana katika neno. Kama Mungu amesema usiwe mzinzi, alafu unazini, alafu unawekewa mikono, hata kama ni mchungaji wa kweli, bado baraka hutapata. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yaliyoko juu ya mchungaji wako hayatafanya kazi kwenye dhambi. Tunaelewa na watu wa Mungu?
Maanake lazima uwe na maisha matakatifu ili baraka za Mungu zije juu yako, ili kuhani wa Mungu akikuombea upokee baraka kwa sababu ya utakatifu. Sasa tatizo, kuna watu pia wakija mahali kama hapo wanataka maombi, alafu akitoka kwenye maombi anarudi kwenye dhambi. Yaani wewe utaishia kusema hao wachungaji ni waongo. Alikuja mchungaji wa TZ hapa kaongea ongea hapa anabariki watu, hamna kitu. Ameniombea bado napata hasara mazee, na utapata hasara mazee. Maana dhambi hutaki kuacha. Acha dhambi, tukikuombea utapokea. Mungu hashirikiani na uovu. Ukiacha dhambi alafu tukaomba, Mungu atafanya. Hata kama unaumwa, hata kama unanyongwa na majini, hayatarudi kama umeacha dhambi. Lakini sasa unaombewa vizuri, alafu kesho ukiona tena wale wazile nguo na unataka. Kwa nini usioe wa kwako? Ukiona tukisikia harufu ya chang'aa unataka. Unajua sasa kuna mtu anakula kila kitu mpaka unajiuliza sasa huyu amejazwa Roho Mtakatifu ama roho ya fisi? Maana sasa kila kitu anataka. Pombe anataka, sigara anataka, bangi anataka, mirungi anataka, damu anakunywa. Mungu anasema ukichinja mwaga hapo chini kama maji sio. Na anagonga. Haya ndugu zangu Masai mpo? Mpo? Wangapi ni Masai hapa? Hebu inua mkono. Mko wachache leo. Bwana Yesu asifiwe. Mumeacha kunywa damu na nyama mbichi. Si unasikia mzee ni mkweli. Mzee anasema bado anadunga na ananyonya. Mungu anasema imwage hapo chini kama nini? Kama maji. Maanake ni kwamba damu ni ya Mungu. Uhai wa kile kiumbe ni mali ya nani? Ya Mungu. Wewe aliyokupa ni nyama, lakini damu ni ya kwake. Acha Mungu achukue cha kwake, chukua kilicho chako. Tusimame. Tusimame. Tusimame ndugu zangu. Usiende kwa nabii wa uongo kutabiriwa na picha wala kununua chumvi. Njoo kwa Yesu. Amen. Jina la Yesu linazidi chumvi na mafuta. Jina la Yesu linazidi vitu vyote, na ukiwa na hilo jina wewe ni salama. Ukiwa na jina la Yesu na una maisha matakatifu, wewe ni salama. Unataka baraka za Mungu ni kunyoosha tu kwa Yesu. Ishi maisha matakatifu, fanya kazi kwa mikono yako. Biblia inasema asiyetaka kufanya kazi na asifanye nini? Na asile. Sasa wewe kwanza, kama utaambiwa kwamba ukitembea na hiyo picha utapata hela, alafu hutaki kazi, si unakuwa mvivu? Kwani wavivu wanaenda mbinguni? Hawaendi. Hawaendi. Ulikuwa unalegeza, sasa pandisha. Fungia kwenye kiuno ikae sawa sawa, maana tunaenda kuomba Mungu. Sawa eh? Ipandishe kama yangu ikae mahali pake, ili malaika aliyeko hapo akikagua aone tumekaa mkao wa kwenda mbinguni. Amen.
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 Haya, leo naanza na wale ambao wanataka kuokoka, alafu tutaombea wenye mahitaji. Anayetaka kuokoka, karibu mzee. Mwingine anayetaka kuokoka, njoo, njoo tu. Nataka kuokoka, njoo. Yesu yuko mahali hapa.
Amen.
Njooni kabisa. Hakuna mwingine tukiomba.